Unasema Mungu alikupea mikono mbili, enda ujitafutie. Haleluya! Hiyo si msaada ambayo Mungu alikupea wewe ukuje usaidie watu. Kuja tusaidiane, usaidie wale wenye wamepotea, tusaidie wenye wajiwezi, tusaidie wenye hata wawezi simama, na watasimama aje kama umewawacha? Na mtu awezi kuandama na ule mwenye matendo yake inaibisha mwingine, anasema heri wache nibaki penye nilipo. Mungu alikuchagua wewe ukuje ndiyo ukuwe msaada kwa wengine. Na sasa vile tulifika pale, tukawa sisi ndio nyoka. Vile tulifika pale tukasahau nini ilituleta hapo, tukasahau hata neno akihubiri hapa inabaki hapo. Hawezi hata kuongea hata huko kijijini, mtu ajue ukweli unatoka kanisani. Vile unafika tu hivi kwa mlango, hapo ndio naacha hiyo neno. Hawezi kubali kama ni wewe ndio mchaguliwa ama mteule kwa Mungu, mpaka dunia na kushangaa. Hata kwa jirani wanasema hey, hata heri sisi wenye tunakaa hapa kwa mlango, maana maneno yako na matendo yako hata na sura yako havifanani. Juu sasa hata mtu akiwa na sura mbaya na tabia zake ziwe nzuri, lazima hata sura inang'ara. Wanasema hata heri ona hata huyo hata sura yake huwezi jua kama ni yeye ndiye ameongea, lakini unapata tu mtu ameng'ara na matendo yake hata sio yeye ndio wa ule matendo. Unajiuliza, kwani hii dunia ilikeuka ama ni ile? Lakini dunia ni ukweli imekeuka, na ilikeuka na Mungu akakuchagua wewe ndio kuje nao kuja ibadilishe. Sio vile uliiona hivyo nao wache hivyo. Kama sisi wamama, hata ukiona mtoto wa mwenzako ako pale tu makamasi ndio hiyo inateremka, unasema mama yake atakuja. Ah, hiyo si kazi yangu, mama yake hata sijui anarandaranda wapi. Lakini si hivyo. Roho zetu ndio zinavaa zitende hiyo matendo mazuri, hata umchukua mtoe pale, ndio hata mama yake akija aseme ukweli, niko na jirani. Lakini akija apate mtoto wake hata vile aliachwa kwa jua, ako hivi anachomeka, na unasema mimi nimeokoka, kila asubuhi nabeba Biblia, nakuja kanisani kuabudu, na matendo sio ya mwokofu. Hapo sasa hiyo mafuta yenye Mungu alikuwekelea iliharibika bure. Wacha tubadilishe matendo yetu, tubadilike, tutende matendo ambaye itaweza kutia wenzetu mioyoni, ndio waweze hata nao kujua ukweli ni wokovu inasaidia. Tukiwa hivyo, hakuna mwenye atatufata, maana tumebaki tunaunganisha tu viraka kwa nguo mzee, na ulisema mimi ni mpya, nilibadilika nikatoka kwa vitu vikale, nikatoka kule, na bado hata wakikuona matendo yako ijawahi badilika. Hapo hakuna chenye tutabadilishwa kwa mwili yetu ama kwa roho zetu ama kwa kuonekana kwetu, hakuna vile tutabadilika hapo, na hakuna mwenye atatufata, maana atasema tu heri asubuhi niende nilewe kuliko niandamane na wenye wanaenda kanisa, maana matendo yao ilibaki bali. Wacha tubadilike, tuonyeshe mifano zetu nzuri, tuonyeshe majirani mifano ambaye inaweza kusaidia hata mtoto wako. Mtoto wako akiona matendo ya mama ama ya baba inatendeka nzuri, hata naye atakuwa mzuri. Lakini sasa wewe ukitenda matendo ambaye haiandamani na wewe, hakuna vile mtoto wako naye ataweza kuheshimu mwingine ama naye kufanya kitendo kizuri. Lazima tutende matendo mazuri, hata watoto wetu ndio nao wafate ambaye tunafanya. Usiseme fanya chenye nimekwambia na usitende chenye natenda. Mbona naye asitende chenye unatenda? Maana chenye unatenda ndiye anafaa atende. Wacha tutende mazuri, hata watoto wetu watende vile tunatenda, na tusiseme fanya vile nimekwambia.
Mbona umwambie kile na wewe utende kile? Kama unajua unatenda kizuri, hivyo ndio unavyomwambia fanya vile nafanya. Kama ni kuroga, mwambie roga kama vile naroga. Kama ni kuhubiri, mwambie hubiri kama vile nahubiri. Kama ni kufanya matendo mabaya huko nje, mwambie hivyo. Nilionanga mwingine huko kwetu akasema, usilazimishe mtoto kusomea udaktari na wewe mwenyewe unafanya kwa redio. Hata naye atakwambia hata mimi nataka kufanya vile wewe unafanya. Na usiniambie mimi niende nitibu watu na wewe hujawahi tibu. Mbona unaogopa sindano? Kwa hivyo kama unafanya kizuri ni hivyo ndio utamwambia ama vile atafanya. Usiniambie mtoto wa mchawi ajui uchawi. Mpaka anajua kidogo. Kama ni kizuri wewe endelea kufanya. Mtoto wa mama wa mshenee lazima mpaka atakimbia na mshenee kutoka nje. Akikwambia mama, unaona jirani, hey, alikuwa anasema hivi. Maana unaipenda na utakubali, unakamuuliza alikuwa anasema nini? Na uanze sasa kuchangia. Hivyo ndio wanafanya, wananiongelea, lakini mimi ni hivyo hivyo tu. Sasa kama wewe mwokovu unasema Mungu ananijua, lakini wacha tu waongee. Hivyo ukimwambia hivyo ni sawa, naye atakuletea ingine. Nilisikia wanaongea hivi, mimi wa kwangu akiniletea tu ati walikuwa wanaongea, nilikutuma nini huko? Mi hapo hapo tunamalizana. Hata mama tu peke yake, mi niliwaambianga wengine mpaka nikawapeleka kwa chifu. Nikawaambia kama nakuja kwangu kuomba chumvi, usianze na udaku hapa, hata hakuna vile itakusaidia. Kuja tu niambie mamangu, kwangu sina chumvi na ni hivyo, kama iko nikupee. Sio lazima uanze kuniambia aki wa kwangu alilala huko kwa wanawake, hata ajui vile nakula, hata ajui vile watoto wanaendelea. Hiyo inihusu. Funga mdomo ya nyumba yako. Hapo itakusaidia, maana ukiniambia mimi mwingine aliniambia hivyo, aki mimi nitaenda, nikamwambia ukifunga viraka leta kwangu nitakuwekea, maana unataka kuenda. Na mimi nikitoka, hata wengine wanasema alienda kutembelea wakwao, wajui nini ilinitoa. Na ni hivyo, hata wachuangi mumekosana ama mjakosana, na hata ukirudi utarudi kwa amani, kuliko wajue he, huyu alivifunga na ndio hii hata kwao hata sijui nini namkimbisha, amesharudi. We mwenyewe ndio aibu zitakushika we mwenyewe. Wacha tuweze kutenda matendo ambaye mwingine atajifunza kwetu tu, aseme ukweli. Wacha tukae kama ule, na utakuwa funzo nzuri kwa wengine. Hata mwingine atakuja kukuulizia, aki wewe unafanyanga aje? Ndio maana hata tusikiange kwako kelele, na vyenye viko kwako hakuna mwenye anaweza vibeba, na vile umevinyamazia ni vyako na Mungu tu ndiye anajua. Umeweza kuishi, hata hakuna mwingine mwenye anakuongezea. Hey, ingekuwa mimi nimeshaenda, na hawezi enda yeye, hata anapigwa kwa kila siku na aendi. Na wewe ndio unatambatamba na udaku na mshenee kwako, ndio sasa wanatia kila siku, we mizigo vimekufinya mabegani, ukienda ukirudi. Wacha tuwe mfano kwa wengine, kama sisi waokofu tukue mfano kwa wenye hata wajaokoka. Kwa hiyo ndogo, mubarikiwe.